ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuhimidi, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote katika viumbe anayeweza kumpotosha, na yeyote kati yetu aliyoamua mwenyewe kupinga na kukataa kufata sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani itakayotusaidia sote ni pale tutaishi katika dunia hii tukiamini na kutekeleza ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tukaishi hivyo, tukadumu hivyo, tukafikia kufa tunaamini hivyo, hapo ndo tutafaulu siku ya mwisho. Ninakuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, ayatende na kuyaandaa yale yatakayomfaa kesho, hiyo siku ambayo mali na watoto havitomnufaisha yote mbele ya Allah, isipokuwa yule atakayekuja na nafsi iliyokuwa imesalimika, iliyokuwa safi, iliyojitenga mbali na ushirikina, iliyojitenga mbali na bid'a, iliyojitenga mbali na madhambi makubwa makubwa yanayoangamiza. Allah, tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ndugu zangu, atakayemcha Allah, ukweli wa kumcha Allah, atakuwa tayari kumnusuru kila ambapo atakapopatwa na lizito. Atakayemcha Allah, ukweli wa kumcha Allah, atakuwa yuko tayari kupokea maombi yake. Atakayemcha Allah, ukweli wa kumcha Allah, atakuwa yuko tayari kumpigania pindi anapokuwa ameonewa na anahitaji msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jenga mapenzi na uaminifu kwa Mola wako. Usijengi mapenzi ya kuzidi na uaminifu kwa viumbe wenzako. Maumbile tuliyoumbwa binadamu ni vigeugeu. Wanaweza wakakupenda leo, kesho wakakuchukia. Wanaweza wakakuamini leo, kesho wakakufanyia khiana. Si kwa kuwa nimeamrishwa na mzazi, si kwa kuwa nimeamrishwa na tajiri wangu, hapana, ni kwa kuwa ni amri ya Allah. Ikhlas. Sharti ya pili, mutabaatu rasulillah, tekeleza kama alivyokufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye sala Mtume alitufunza sala kimaneno na akatufunza sala kimatendo, na akasimama mwenyewe Mtume akasalisha maswahaba, na akasimama mwenyewe Mtume akasali mbele ya maswahaba wanamuona. Kisha alipomaliza akawageukia akasema Mtume wetu Muhammad sallam anawapa ujumbe wao na sisi, akituamrisha anasema swallu kama raaitumuni usalli, muwe mkisali kama mlivyoniona mimi ninavyo sali. Kiigizo bora hata kwenye sala ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na inatosha tu maneno yale wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiingizo bora ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atakayeshikamana na sunna kwenye zama hizi ambazo tumo, zama za fitna, zama za ulimwengu unaenda kwa kasi, atakayeshikamana na sunna atasalimika. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kuipenda sunna. Ndugu zangu Waislamu, baada ya muda ambao si mrefu sana, Aliyopenda Allah tukuonana, tumerudi kuonana, na leo ndo darasa letu la mwanzo tunaanza, na tulisimamisha wakati ule tumemaliza kitabu kwa wale ambao wanafuata darasa letu, na leo tunaanza na kitabu kingine. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na uwezo, atujalie tuweze kukimaliza mapema. Allahumma amin. Na kitabu ambacho tutafundisha ni kitabu nimeona kwamba ni muhimu sana kutokana na nyakati ambazo tumo. Kama nitakuwa nimepatia ni kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kama nitakuwa nimekosea katika ukichagua hiki itakuwa ni kwa mapungufu yangu kama binadamu. Kitabu kinaitwa Fawaidu ala Riyadu Salihin. Hichi ni kitabu muhimu sana, na nitawaomba wapiga picha wetu kama tulivyofanya cha mwanzo wakichukue, ili baadaye watajifunza jinsi watakionyesha. Hiki ndio tutasomeshana. Kitabu Riyadu Salihin kimesomeshwa sana misikiti mingi na wengi wanakijua, cha Imamu Nawawi. Hiki sio Riyadu Salihin, hapana. Hiki ni kitabu ambao vigogo wawili, mashekhe wawili tegemezi katika madhhabi al-Sunnati wal Jamaa, Al-Sheikh Nasruddin Al-Albani na Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullah alayhi. Hao wakitajwa kila msomi wa dini anawajua. Walikifundisha kile kitabu Riyadu Salihin, kila mmoja walikisoma, alafu wakazitoa emo faida. Zile faida walitoa mle, wametukusanyia mwa hichi kitabu. Yani kuliko kwenda kuchukuana na Riyadu Salihin yote, mimi nataka nini nifaidike emo, wao wakakuchobolea zile faida. Ni watu tunawaamini sana. Na leo tutaanza mlango wa kwanza, hata kama msomaji wetu hayupo, maana hakuna haja ya kupoteza muda. Au hamtaki tuanze leo? Maana wa amruhum shura bainahum, mambo yetu tuyapeleke kwa shura. Hamtaki tuanze? Alhamdulillah. Kwenye ile hata mngekataa tungeenda. Naam. Mlango wetu wa kwanza leo tunasoma babul ikhlas. Mlango wetu wa kwanza leo babul ikhlas wa istidharu niyya. Na ndio maana nimesema ni wakati muhimu sana. Mlango unaozungumzia ikhlas na kuweka nia ni maneno mawili tofauti. Tumezoea sisi kwenye mafunzo tunayopewa msikitini kwamba ikhlas ndio nia, si ndio hivyo? Hapana. Ikhlas tafsiri yake ni kufanya kitu kwa ajili ya Allah, ndio ikhlas. Ama nia ni malengo, nia ni makusudio, ichugamije, icifuzo chawe ndo nia. Kirashobora kuba ciza canke kibi, hiyo ni nia. Mtu anaweza kuwa na nia mbaya au nia nzuri. Ama ikhlas ni kutekeleza kitu kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ndio mlango wetu wa kwanza. Na huyu mlango wamechomoa kwenye hadithi nzuri sana. Kabla hatujaisoma hadithi, kichwa cha maneno shurut as-safari ila biladil kufri. Zama tunazoishi ni zama za fitna. Napenda kusema hilo neno sana, zama ambazo vijana wengi wana pupa ya maisha. Pupa. Na pupa manake ni nini? Maana tuongee lugha tunaelewa nini maana ya pupa. Naam, haraka ya kitu. Pupa ni mtu kutaka kitu kabla wakati haujafikia. Unamsikia kijana yuko darasa la 8 naye anaona amechelewa, anataka naye amiliki awe boss. Binti yuko darasa la 7 anawaza kuolewa, labda alitembea kwa mwenzake tu, binti mwenzake ambaye masomo alimshinda akaolewa, akafika kwa mwenzake akakuta kuna meza barazani, kuna kabati, kuna TV na tuvitambaa vitambaa tungapi kwenye meza, na mkabati kidogo pamejaa masahani.
Huyu mwingine anaona kachelewa na yeye pupa. Allah ndani ya Qur'ani anasema waman yuka shuha nafsihi faulaika hum almuflihun. Allah anasema yule ambaye nafsi yake itaepukika na pupa, Allah akiitenga nafsi yako mbali na pupa, faulaika humul muflihun, utakuwa miongoni mwa wale wenye kufaulu. Allah atujalie tu miongoni mwa hao. Allahumma. Kwa lugha nyingine, wengi wanaoharibikiwa katika dunia yao na wakati mwingine akhera, sababu kubwa ni shuhu nafsi, pupa ya nafsi zao. Anataka kitu mapema, hataki kutafakari, anaingia. Kwa sababu ya pupa. Vijana wetu wengi leo wana fikra ya kusafiri, ya kuondoka, ya kwenda wapi? Umra, eh? Wanaenda hija vijana wengi mashallah, na kwenye dua wanaomba, na wakati mwingine wanasema kabisa, Mungu nijalie na mimi nipate visa ya umra. Hapana jamani, hatujakufurisha, hatujasema ni shekhe a maana naona akili zenu zinaenda mbali. Sasa haijuzu, ni haramu, tusendi kwanza huko. Kwa hiyo shurut ili usafiri kwenda katika nchi sio ya Kiislamu, dini imeweka masharti. Sio utalala na kuamka kwa kuwa umepata visa, kwa kuwa una uwezo wa tike, kwa kuwa una uwezo wa hakiba argent de poche mnaita nyinyi, mimi naenda zangu. Hakuna vya kwenda zako. Udkhulu fi silmi kafa, ndio Uislamu umehukumu. Unapokuwa Muislamu, ingia ndani ya Uislamu wewe wote wote. Kwa hiyo kuna masharti ili usafiri katika nchi ya Kiislamu, shurutu safari ila biladi al-kufr, masharti ambayo Muislamu unatakiwa uyatekeleze au uyaeneze ili sheria ikuruhusu kwenda katika nchi ya kikafiri. Wa hukmu almali alladhi yunfaku fi albilad min ajli siyaha, na lazima tutizame dini inasema nini kuhusu mapesa na mali ambayo watu wanatumia katika kufanya masafari. Ninyi mnaita tourism, kutembea. Wako watu wamejaliwa, mtu anasema mimi naenda live, mimi na mke wangu live vacances, mnaita mwe wapi Sheikh? Ah, tunaenda zetu live Australia kule, watu wanakwenda. Na wakati mwingine ukimuuliza anakupiga aya, fasiru fil ardh, Mungu amesema tembeeni kwenye ardhi yake, anaishia zake hapo, hataki kujua vingine. Leo tutayajua insha Allah, Allah akipenda, kwa sababu dini haikuacha kitu. Hadithi yetu ambayo wamechomoa hayo ni ile ile hadithi imeandikwa kule kwenye table kule. Allah walipe walimu ambao wako wanahifadhisha watoto ile hadithi. Sisi tutaichukua sehemu. An amiri almu'minina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdillah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn al-Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أخرجه البخاري في كتاب بدء الوحي وإمام المسلم في كتاب الإمارة. Naam, hadithi yetu imepokelewa na Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa waumini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Haya tumetaja chimbuko lake, descendance yake. Huyu tunayemzungumzia leo sahaba Amiri al-Mu'minin, huwa awwalu man tasamma bihadha al-ism, ndiyo kiongozi wa kwanza kwenye zama za mtume wetu Muhammad, wa kwanza kuitwa jina La kiongozi wa waumini ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ama aliyomtangulia kabla yake ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, yeye jina lake walikuwa wanamuita Khalifatu Rasulillah, kiongozi aliyochaguliwa na Mtume. Abubakar alikuwa anamuita Khalifatu Rasulillah, kiongozi aliyochaguliwa na nani? Na Mtume. Ama Umar ndio wa kwanza kuitwa Amiril Mu'minin, kiongozi wa wanani? Waumini. Walmuradu bilmuminin almuslimin, kiongozi wa Waislamu. Abi Hafs, baba yake na Hafs. Wengi wakisikia Hafs wanafikiria ni Hafsa binti yake. Hapana, lakini anakusudiwa Umar kwa kuwa alikuwa haogopi, wanakusudia kusema ni baba wa simba. Ma kana yakhafu ahadan, Umar alikuwa haogopi yoyote katika viumbe, na ndio wa pekee wakati wa hijra, wakati wa kuhama, ndio swahaba wa pekee alitoka Makkah al-Mukarrama mpaka Madina, ameaga tena, amewaaga makafiri washirikina wa Kikureshi. Wengine wote katika maswahaba kila mmoja alitoka khifiyatan, akenda anabunda anafichama. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu, nyote mnaelewa, yeye na Abubakar walifichama pangoni siku ngapi? Tatu, wako pangoni. Lakini Omar ilipofika wakati wa kutoka, alikusanya vyake anavyoweza kubeba kama mwanamume, akaenda pale kwenye Masjidil Haram, pale kwenye Al-Kaaba. Wasanadid Quraysh mawjudun, na vigogo wa Makureshi wako pale, washirikina zama hizo. Akawatizama akawaambia, wazee, mnaniona? Na wote wanamtizama. Akaambia, yeyote kati yenu ambaye anataka mama yake abaki analia kwamba kijana wake alifariki, au mkewe abaki analia kama mume wake kauawa, aje anizuie nyuma ya hii milima. Hivi mimi naondoka namfuata Muhammad Madina. Watu wote wanatizamana, nani ataenda kumzuia? Mwanaume akatoka akaenda. Allah amrizie, Allahumma amin. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ambaye alikufa mwaka wa 23 wa Hijiria, mwaka wa 23 wa Kiislamu. Yaani ukitaka ujue kwa wale wenye kusoma Kizungu, Mtume alihamia Madina mwaka wa 622, sawa eh? Kwa hiyo miaka 23 baadaye ndio Umar alikufa, na alikufa aliuawa, alikuwa yuko anasalisha sala akauawa na mmoja miongoni mwa washirikina, miongoni mwa makafiri ambaye anaitwa Abu Lu'lu'a, wa kana majusiyan. Na huyu Aba Lu'lu'a alikuwa ni majusi. Majusi ni wale wanaabudu moto. Alimpiga kisu tumboni ambacho kilikuwa ni kisu kiko masmum, yani jamaa alichukua kisu chake akakipaka na sumu. Umar yuko anasalisha, akatokea mlango wa mbele, kisha akamchoma ndani ya tumbo, na kilikuwa ni kisu kile ambacho kina ncha mbili, yani sehemu ya kushikia ni katikati. Na ni dua Umar alikuwa anaiomba sana mara nyingi, alikuwa anapenda kuomba dua akisema, Allahumma rzuqni shahada fi baladi rasulillah. Mpaka baadhi ya maswahaba waliokuwa na wahukumu walikuwa wanamkataza, wanamwambia ya Amir al-Mu'minin, kwa nini unaomba dua hiyo? Anasema, ewe Mola wangu, nakuomba niruzuku shahada, nife shahidi, tena nife shahidi katika hii nchi ya Mtume Madina hii, hapana nje ya Madina umu, naomba ya Rabbi nijalie ni uwawe umu shahidi juu ya Uislamu. Maswahaba wakawa wanamwambia, kwa nini unaiomba hiyo dua? Kwa maana unatamani tena makafiri waje watupige ndani ya Madina na tumesha washinda nguvu, kwa sababu kwenye utawala wa Umar Uislamu ulikuwa umeshakuwa na nguvu. Uislamu ulipanuka sana zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Uislamu ukafika mpaka Ulaya, hii Europe mnaita nyinyi. Uislamu ulifika mpaka Italy, Uislamu ulifika mpaka Espanya, kule Mavalence, kule Madrid, ambayo wengi leo ni wafuasi wa Real kama wanavyoitwa, lakini asili ya ile timu, asili ya ile jina ni Rijal Madrid. Rijal Madrid, vijana wa Madrid.
Watu wakashindwa kuita, wakaita Real Madrid. Kwa hiyo Uislamu ulifika pale kwenye utawala wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Uislamu ulifika le pays de Maghreb, al-Maghrib al-Arabi kama yusamuna al-Arab, Amerika ya juu, zile nchi za Waarabu, Maroc, Tunisie, Algerie, Libye. Uislamu ulifika zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na sio pale tu, Uislamu ulifika mpaka Gharbi Afrika, West African, kule mashariki kule, ma Burkina Faso, ma Senegal, Mali, zile nchi mnaziona. Ndio maana unaona Uislamu kule ni wengi kuliko huko, kwa sababu Uislamu uliingia mapema zama za Umar. Uislamu ulizagaa kwenye Jaziratul Arab, Pays de Golf, ikigobe cha Arabu, zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Uislamu ulifika mpaka fi biladi ma waraa nahar, katika nchi zile ambazo ziko nyuma nyuma kule ya mabahari, ikiwemo zile nchi za Russia ya zamani, zile nchi ambazo ziko na Stan, Afghanistan, Pakistan, Tajikistan, Uzbekistan, zama za Umar. Kwenye zama zake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ilijengwa misikiti zaidi ya 6,000 na miji zaidi ya 4,000 Uislamu uliingia ndani yake. Mtume Muhammadin sallama bi abi wa ummi, ili Umar awe Muislamu ni dua aliyoomba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa Makkah al-Mukarrama mtume anautangaza Uislamu, maswahaba ni madhaifu, maswahaba wanaonewa, hata kutoa azana kwenye Alkaba ilikuwa haiwezekani, hata kutoa azana kwa sauti Maka ilikuwa haiwezekani, kwa sababu Makureshi wakiwasikia Waislamu wanatoa azana wanawapiga na wanawaonea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiomba dua akisema, Allahumma a'izza al-islam bi ahabbi rajulaini ilaik, Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi rajulain ilaik bi Umara ibn al-Khattab au bi Abi Jahlin. Nini maana yake? Mtume anaomba dua, anasema ewe Mola wangu, ewe Mola wetu, na kuomba uteze nguvu Uislamu, upe nguvu Uislamu kwa kumchagua mmoja miongoni mwa wanaume wawili wenye nguvu Maka, utakayemchagua wewe, bi ahabbi rajulaini ilaik, utakayemchagua wewe Mola, tuchagulie mmoja katika wawili, bi Umar ibn Khattab, tuchagulie Umar au Abu Jahl, tuchagulie mmoja mwao. Fakhtara Allahu Umar, Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea dua ya mtume akamchagua Umar. Allah subhanahu wa ta'ala faalu lima yurid bihikmatin baligha, Mwenyezi Mungu anayefanya anachotaka kwa hikma iliyokuwa kubwa. Chaguo la Allah haliwezi kuwa feki. Allah akamchagua Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba mwingine wa Mtume Muhammad sallam, anasema ma kunna, hatukuwa sisi maswahaba kabla Islamu Umar, kabla Umar hajaslimu, ma kunna nastati'u an nusallia fi masjid al-haram hatta aslama Umar. Anasema tulikuwa hatuwezi kusali pale pale kwenye Alkaaba, eti tunakimu sala kusali jamaa ilikuwa haiwezekani mpaka siku alislimu Umar. Siku alislimu Umar ndo anamwambia Umar Mtume Muhammad sallama, imani imeshaingia mkifua, ya Rasulullah, alasna ala alhaqi wa hum ala albatil, Mtume, hivi sisi si ndio tuko kwenye haki tunamwabudu Allah, na hii mishirikina ya Kikureshi siko kwenye batili inaabudu masanamu. Akasema hii dini si ya Mungu, kwa nini tukae tunajificha? Mwambie atoe azana wazi. Muadhini anasimama kutoa azana, alafu mwanaume anasimama pale mlangoni.
Wale Makureshi wanasikia sauti, wanasema hawa watu wa Muhammad wamerudi tena, acha tukawakanyage. Wanakuja kuletana kuwakanyaga, wanakuta simba ya Allah imesimama mlangoni. Kila mtu anatizama, anasema mwenye nguvu asogee, na yeye amsemeshi mtu. Kila mtu anazunguruka, anakatiza, anakwenda. Hawa ndio watu walijua thamani ya Uislamu, hawa ambao Mtume Muhammad alimwambia Umar, anta ya Umar ma salakta wadi illa wa shaitani yasluku wadin akhar. Umar, wewe ukipita bonde hili Iblis anakukimbia, anapita kwingine. Shaitani anamkimbia Umar. Wewe na mimi mpaka msala uko na Aisha, mpaka msala, na ndio Muumba anatoa audhu billahi minash shaitani, yumo anakuletea mawazo ya njia sala na nini, lakini Umar Ibilisi alikuwa anamkimbia huyu. Allah amrizie. Wa Umar min al-Amir, kama wanavyosema Waarabu, na jina la Umar asili yake linatoka katika Amara yuamir, yani mjenzi, na ni kweli aliujenga Uislamu. Ana mengi mazuri aliyofanya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tukianza kumzungumzia huyu hatutamaliza. Sasa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ambaye ni wa kwanza kuitwa jina hilo la Amiri al-Mu'minin, anasema sami'tu Rasulullah. Na hii ni hadithi ambayo kwenye mlango wa hadithi nataka ni hadithun ahad. Kwenye mlango wa hadithi, kwa wale wanafunzi wetu wenye kufuatilia elimu na madarasa, ukisikia hadith ahad ahad, wanakusudia kusema ni hadithi iliyopokelewa na sahaba huyu, hakuna mwingine. Hii hadithi hakuna mwingine sahaba alipokea, ni Umar peke yake tu, pamoja na umuhimu wa hii hadithi. Na hii hadithi baadhi ya mashekhi wakubwa akiwemo na Imamu Shafi alisema kwamba hii hadithi ni thuluthu din. Hii hadithi innamal a'malu binniyat ni thuluth, ichaga tatu, NTR moja ya tatu ya dini ya Uislamu. Kwa lugha nyingine, dini ya Uislamu inazungurukia hadithi hizo tatu. Dini yote inazungurukia hadithi tatu, na ni vizuri kama Muislamu uzihifadhi. Kama unaitaka pepo ya Firdaus, jitahidi uweze kuzihifadhi hadithi tatu. Kwa hiyo hii ni moja katika hizo tatu. Hadithi ya kwanza ni hii iliyopokelewa na Umar ibn Khattab, innamal a'malu binniyat. Hiyo ni ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi iliyopokelewa na mama yetu Aisha, mke wa mtume wetu Muhammad sallama, ambayo Aisha anasema samitu Rasulullah sallama yaqulu, nilimsikia mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Mtume anasema atakayeleta kipya ndani ya dini kitamrejelea. Kwenye upokezi mwingine wa Muslim, Aisha anasema kwamba alimsikia mtume anasema kwamba atakayeleta sheria nyingine yoyote ambayo haikuwa ndani ya dini yetu, hiyo itamrejelea. Hiyo ni hadithi ya pili. Hii ya kwanza ya Umar, innamal a'malu binniyat, inaonyesha ikhlas. Hii ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha fahuwa rad, inaonyesha mutabati Rasulillah, inaonyesha kumwigia nani? Mtume, maana ni viwili haviachani. Alafu inabakia hadithi ya tatu, ni hadithi imepokelewa na sahaba anaitwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, ambayo mtume anasema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi alharam. Alhadith, hadithi ambayo mtume anasema vya halali vinavyoruhusiwa katika dini viko wazi, kila Muislamu anavijua, hata wewe unavijua. Ukiulizwa ugali ni haramu, sasa ugali ni halali eh? Wal haram, na vya haram viko wazi. Pombe haram, kila mtu anajua. Zina, kuua, kuroga haram. Kati ya vya halali umurun mushtabihat, kuna mambo yanachanganya kwa wale ambao Allah hakuwapa ujuzi wa dini zaidi, anashindwa kujua ni halali au ni haramu. Yako yanayochanganya hiki vipi, hiki inajuzu haijuzu, ni halali ni haramu, vipo na tulishatoa mifano mingi.
Mfano, ng'ombe amekufa, ng'ombe amekufa, lakini muda ule amekufa, baada ya kufa wamekuja watu wamechukua ambao si Waislamu, wakaamua si hatutupi, tunataka tuchune tule. Katika kuchuna wakakuta ndani ya tumbo ng'ombe alikuwa mjamzito, wakakuta kile ambacho kiko mle mtumbo bado kinapumua, kizima kinapumua, lakini katika kukitoa na chenyewe kikawa kimekata roho. Linakuja swali, hiki kizima hiki kama ungekiwahi ukakichinja, halacho stop, mpaka upate nini? Majibu kwa wajuzi. Nadhani umeeleweka eh? Dini iko wazi, sileti ujanja wako eh. Wewe ukiona shekhe, watu wanaenda hija shekhe, kama inawezekana watu wakatupeleka kwa ungo, si wanasema waangaji wanasafiri, wakitupeleka kwa ungo vipi? Inajuzu kwenda hija? Usiende kufutufutu maswali mbio, hauna elimu, kaulize viongozi wa dini, vipi safari ya kwenda na ungo? Shubha. Kwa hiyo ni hizo hadithi tatu hizo zinazungukia dini yote, hii ikhlas, hii kumwigia Mtume, hii nayo imekuwekea wazi, vya halali ni hivi na vya haramu ni hivi, hivi haujui, tulia. Ukitekeleza hizo tatu, dini yako unaokoa dunia yako na akhera yako. Hata kwenye sheria ushitse imbere y'itegeko ry'igihugu utategera neza ntugasinye, juu unaweza kutana umejimaliza, mbona mimi sivielewi, nitaenda kuuliza watu, shapata majibu sawa. Ama kile ukiletea watu, kuna watu wanajutaga eh, none ni wabisinye ega sina bitegereye tunataka ndo dini. Kwa hiyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwenye hii hadithi ya haja anasema samitu Rasulullah, nilimsikia mtume wetu Muhammad sallam anasema innamal a'malu binniyat. Ni hadithi maarufu, hakika matendo mnayotenda Allah atamlipa kila mmoja kutokana na nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila binadamu yoyote hakosi kile anachonuia. Kila mwanadamu, hakuna mtu anafanya kitu kwa kufanya ubufisi chugamiji, na unawezekana tukafanya jambo limoja, lakini kila mtu akawa na lengo lake, inawezekana eh? Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo Mtume anasema faman kanat hijratuhu ila Allah, yule ambaye kuhama kwake, alhijra, malengo ya hijra ni kuhama kutoka katika nchi ya kikafiri, nchi ambayo hauna uhuru wa kuabudu, ukahamia kwenye nchi ambayo una uhuru wa kuabudu. Na ukijikuta unakoishi hauna uhuru wa kuabudu, hijra kwako, kuhama kwako ni wajibu, ni obligatoire, dini na hukumu hivyo. Ukashindwa kuhama, ukarizia kubakia hapo na hauna uhuru wa kuabudu, ukifa Mungu anakuchoma. Kwa hiyo tumshukuru Allah kuona pia alitujalia nchi yetu inatupa uhuru wa kufanya nini? Wa kuabudu. Wallahi ni neema, na ndio maana tulinde sana usalama wa nchi na tusiwi sababu ya kuvuruga usalama wa nchi. Sababu usalama ukikosekana hata ya madarasa tutayapata. Naam. Kwa hiyo Mtume akaonyesha kwamba kwa ile miaka kuhama kutoka Maka kuhamia Madina kwa kutii amri ya Allah na amri ya Mtume, kila Muislamu aliyofanya hivyo, huyo hijra yake kuhama kwake kunakubalika. Kisha Mtume akasema waman kanat hijratuhu lidunya, Mtume akasema yule ambaye kuhama kwake malengo yake ni kutafuta dunia, kama walivyo leo wengi wako, wengine wanahama nchi hii, mtu anatoka asema mnitege, naenda kuona watu, malengo na makusudio kutafuta nini? Dunia. Kwa hiyo Mtume akasema au mraatin yankihuha, au mtu anayehama kwa nia na madhumuni ya kufata mwanamke anayetaka kuoa. Wako watu wako hivyo, na zile zama ilikuwa wamehama kutoka Maka wanahamia Madina. Katika muhajirun, wale wahamiaji, palikuwemo wa kiume na wa kike, na yawezekana palikuwa miongoni mwa wanamume wale ambao walikuwa kuna sehemu wameshachumbia, na katika wale wa kuchumbiwa tayari wamehama kwa kutii amri ya Allah na Mtume. Alafu wanatokea tu mwanaume anaona la, sasa nikibaki Maka mzigo ndio umeshaenda, acha na mimi nihame juu ukute. Kwa hiyo mtu akasema yule ambaye kuhama kwake ni kufuata mwanamke kula ili akaoe, Mtume akasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, Tasghiran lidhalik, Mtume akasema huyo kuhama kwake kutakuwa kwa hayo malengo, ila ma kwa hayo malengo. Yani Mtume hakutaka hata kutaja atampata, yani havina tamani malengo hayo hayo malengo. Na hii hadithi inaonyesha nia. Baada ya kusoma hadithi, bayana Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, Sheikh Ibn Uthaymeen Mwenyezi Mungu amrehemu, alipoisoma hii hadithi na kuelewa akatwambia, la yajuz, haijuzu asafaru ila biladi lkufri, kusafiri kwenda katika nchi ambayo si ya Kiislamu, illa bishurutin thalath, isipokuwa wewe Muislamu ukiwa umeeneza masharti matatu. Ukieneza hayo hata leo nenda. Sharti ya kwanza ilmun, sharti ya pili watuqa, sharti ya tatu wa haja. Masharti mangapi? Matatu. Sharti ya kwanza, haijuzu kuhamia, kusafiri kwenda katika nchi ya kikafiri kama hauna elimu, na elimu inakusudiwa ni elimu ya dini, ya ujuzi ambao ikitokea wale kule kama sio Waislamu wakileta shubha kukuchanganya kunako dini yako, uwe na majibu, uwe unaelewa na madhara yake. Dunia ya leo mnayaona. Kuna ndugu zenu wengi walisafiri na waliritaji, si wapo? Walienda Sauza kutafuta maisha miaka mingi, karitaji. Ameenda Kanada karitaji, ameenda nini wapi kule Amerika karitaji, mwingine kaoa ambaye sio Muislamu karitaji, si wapo? Kwa hiyo uwe kwanza na elimu ya dini, uelewe kwamba Allah ameharamisha pepo kwa makafiri. Waman yabtaghi ghaira alislama dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakayechagua kinyume cha Uislamu kuwa dini yake Mungu hatomkubalia. Uelewe kiundani, ndugu zangu, Uislamu ni neema. Huyu Uislamu ambao kuna watu wako wanauchezea leo, huyu Uislamu ambao kuna watu wanaupeleka kisiasa siasa, Allah atawauliza. Ukitaka kufanya siasa kafanye siasa, ukitaka kuwa mwanadini kuwa mwanadini. Siasa ziko aina mbili, kuna siasa tusharia, siasa ya kisheria ambayo dini inaikubali na aliifanya pia hata mtume wetu Muhammad sallam, inajuzu. Na kuna siasa hizi za kitawuti hizi ambazo haijuzu katika dini yetu. Tunapenda siasa, watu ni wanasiasa, lakini tujue kwamba usichangi na dini. Sawa jamani, muelewe vizuri, usichangi na dini. Hata Mtume Isa alayhi salatu wassalam alisema vizuri, Jésus alisema vizuri, à Dieu ce qui est à Dieu et à César ce qui est à César. Vya Mungu mwachieni Mungu na vipelekeni kwa Mungu, na vya binadamu vibakie kwa binadamu. Msichangi dini na siasa. Allah tulindie dini yetu. Naam, na ndio maana mtume wetu Muhammad katika dua alikuwa anaomba sana, mtume wetu Muhammad sana, mara nyingi alikuwa mtume anaiomba kwenye kunuti, akiomba mtume anasema wala tajal musibatana fi dini, Mungu usitujaribu kunako dini, usijali matatizo yetu yakawa ndani ya dini. Mungu tulindie dini yetu, dini. Allah tulindie Uislamu wetu, asitufishi isipokuwa ameturidhia. Sharti ya kwanza ilmun, uwe na elimu. Sheikh anasema shartu alawwal an yakuna indahu ilmu yadfa'u bihi shubuhat, uwe na elimu ambayo wale wakikuchanganya kwa hoja zao za vile wanavyoabudu, uwe na elimu ya kuweza kujibu na kupambana nao, ili usikengeuke kunako nini, kunako Uislamu. Wako watu wamehama, wallahi, anajikutana kwa sababu ya shubha na elimu ndogo, anajikuta ni Muislamu wa kusalimu Ramadhani, anajikuta ni Muislamu waje na sali tena sala za jamaa, kwa sababu wanamuonesha imepita hiyo, Mungu tamlipa wewe. Kwa sharti ya kwanza uwe na elimu, hauna baki huku huku.
Naam. Sharti ya pili, an yakuna indahu dinun yahmihi min ashahawat. Na hapa ndo vijana wengi wanaanguka. Sharti ya pili, uwe uko na msimamo wa dini, wewe uwe umewiva kiucha Mungu, pale ambapo unajiamini kwamba mimi hata nikienda masuala ya shahwa, matamanivu, miziki, uzinifu, ulevi, kutembea uchi, kunyoa kwafe, kutia dredi, kujifananisha nao, hivyo havitanigusa. Ukijiamini kama kweli kimsimamo wako kidini nimewiva, kama vile Mungu akimchukua ndugu yangu akampeleka kule, nina imani kwamba hawezi kubadilika. Nina imani ndugu yangu Sheikh Jaafar, hata ukamtupa USA, Jaafar hawezi kubadilika. Kiwa uko na imani kama hiyo, nenda. Lakini hiyo ya kwako ambayo unavaa kanzu ukija kusali, humu tu unavaa kanzu wakati wa kusali, kule utavaa ya kutoboka, kule utatia hereni, kule utatoa ndevu, kule utatia tatuaje kumwili, si mnajijua? Kule na rapu utacheza kama. Kwa sharti ya pili ni hiyo, bali linsanu ala nafsi basir, kila mwanadamu anajijua. Kama unajijua umewiva kiimani, kimsimamo, dini yako imekaa sawa, wallahi nenda ruhusa, kwa sababu Mtume alisema wazi, Mtume alisema wazi, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mola wako popote utakapo kuwa. Kama unajiamini kucha nenda, lakini ukijua kama ewa, na imani yangu mimi ndo naijua, kama ni ile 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 ile, si mnaijua ile ambayo inapandaga siku 5 za mwanzo Ramadhani, kifika tarehe 10 na baki hapa. Sharti ya kwanza tumesema ni elimu, ujuzi wa kujibu shubha ukiwa nayo haya. Sharti ya pili, msimamo wako wa nini? Wa dini cha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hautaishi miaka 100, na ukipata hiyo 100 hautaishi 200, lakini makaburini tutaishi miaka mingi, alafu kesho mbele ya Mungu tutaishi uhai hauna mwisho. Usiharibu uhai wako wa kesho kwa sababu ya miaka 60, 70, 80, 100 ya duniani. Unamkuta mtu ana umri kama wa baba yangu, baba alisamehe kwa kumuonesha, eti na yeye anaenda Kanada kufanya nini sasa? Huyu umri eti na yeye kukata miti ha? Mungu azidi kumpa umri, Allahumma. Wakati yeye mwenyewe ana imani kwamba umri aliobakiza ni mdogo akilinganisha na umri ambao umeshakuwa nao, au inawezekana kwa kinyume mbona mwitiki? Inawezekana kwa kinyume akaishi mingi zaidi ya nayo. Maana kuna vijana kwambia Allahu ala kulli shay'in. Katika masharti ya kupokelewa dua, alla tad'u bil mustahil, usimuombi Mungu kitu ambacho akili yako inajua kwamba hakiwezekani, hiyo haipokelewi. Mungu, Mungu nigeuze Mwarabu, japokuwa Mungu anaweza, hautageuka. Sasa haiwezekani akapata umri zaidi ya huyu abadan. Eti unaenda kufanya nini? Matokeo ndo pale unakufa, unazikwa wima, au unazikwa na idadi ndogo, wanakosa kusalia sala ya jeneza. Sharti ya pili, uwe na msimamo wa dini. Allah atujalie, atupambe kwa imani na uchamungu. Sharti ya tatu, an yakuna muhtajan ila dhalik. Sharti ya tatu, an yakuna muhtajan ila dhalik, uwe una shida hasa, unahitaji kabisa uende. Nini maana kuhitaji? Unaumwa maradhi, mfano hayo magonjwa, daktari anayefuatilia ugonjwa wako anakwambia huu ugonjwa wako labda uende India Nchi ya Kiislamu eh? Mbona mjibu jamani? India ni ya Kiislamu. Daktari akwambia huu ugonjwa wako India, kwa hapa Afrika sioni, au nenda Swiss, hapo unalazimika uende, hapo unalazimika nenda. Au kuna elimu, nchi inahitaji hiyo elimu, nchi imekuchagua kama serikali yetu, kuna wakati inatoa minha, inatoa bursi, nenda kasome Urusi uganga, sijui nenda Ufaransa kasome hivi. Nadhani hizo bursa za kuwaga umetumwa na inajuzu. Sasa nchi inahitaji hicho kitu, sio wewe akili zako tu unaenda kupapua she kule. Kuna pesa za sosiali wanaita hivi za wenzako, wewe ukapapue tu, tena kuyajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ngapi? Ukizieneza hizo neno, fama ada dhalika, kinyume na hapo haijuzu. Msiniulizi shekhe, wewe kitokea utaenda wewe, maana maswali yako sana. Na masharti ni hayo matatu basi, ukizieneza nenda, haukueneza usisubutu kutoka hapo. Allah, tunakuomba mwisho uliokuwa mwema, utuelimishe mengi ndani ya dini yetu na utunufaishe kwa yote utakayokuwa umetuelimisha Rabbul Alamin. Insha Allah, kwa leo tutosheke na hii moja, tutoe azana alafu tuulizane maswali ili tumalize mapema, kisha tutaendelea hadithi ya pili. Kwa hiyo haijuzu kusafiri kwenda katika nchi ya kikafiri isipokuwa kwa masharti mangapi? Matatu. Na ndio maana ile hadithi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, kila anaenda na malengo. Kwa hiyo malengo yako yapime hapo, kikubaliana nenda, hayakukubaliana baki. Unaweza kwenda na hiyo dunia usiipate na akhera ukaikosa, au ukaipata dunia akhera ukaikosa. Allah atuzidi kutufungulia sote.